Treasurer mwingine kutoka kaunti nyingine na mwenye amefika, asante. Mi mwenyewe niwasalimie nyote, hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bayagika ku mukono mirembe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yes. Katika kaunti ya Vihiga, mimi ni secretary, naitwa George Mugasia. Mama pamoja na mzee ni wenzetu katika kaunti hii, na tunasema pole mzee, lakini Mungu yuko na kila kitu kitakuwa sawa na familia itasonga mbele. Sigawe ndio? Bwana Yesu asifiwe. Mzee ni mmoja ambaye tunasaidiana naye sana katika mambo mengi, lakini pigo limeingia katikati. Wacha Mungu amtie nguvu. Kuondokewa kwa mama kufane kuri Yesu yakuzira bwoni bwetu ni kuhona. Sigawe ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ili mzee akarudi kupona ama apate nguvu azidi kutenda kazi ya Mungu. Nimeshukuru kwa kufika kwenyu, kwa kufika Vihiga County kuja kutusaidia haya matanga. Nataka niende kiwango kingine ambacho ni kiwango cha maaskofu. Hapa Vihiga tuko na askofu wa Vihiga ambaye yuko miongoni mwetu, na ningependa achukulie mahali ambapo nimefika. Welcome, Bishop.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ningesema pole sana kwa kuhani wetu, Chief Minister, pamoja na familia yote ya mama ambao wameweza kupoteza siku ya leo. Bwana asifiwe. Ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjamboni wote? Hamjambo Bwana Yesu? Hamjambo siku ya leo? Hamjambo ya harusi ya mwisho ya mama? Hamjamboni tena? Bwana asifiwe. Ninapozunguka pande hii na kuja kwa viongozi wetu wa kanisa letu la African Israel Nineveh Church, viongozi ambao hufanya kazi kwa bidii sana. Bwana asifiwe. Ningependa kusalimia viongozi wote. Tuko na makuhani, tuko na GS wetu ambaye tumekuwa naye, tuko na bishops, tuko na senior bishops, tuko na viongozi wote wa headquarter na viongozi mbalimbali. Hamjamboni yote? Hamjambo ya Bwana Yesu? God is good all the time. Tumpigie Yesu makofi. Ningependa kuambia familia ya kuhani wetu ya kwamba wakati Yesu Kristo alipokuwa anasulubishwa, ilifika mahali ambapo aliteseka na akateswa, akasema, "Mungu wangu, Mungu wangu, hiki kikombe ni kichungu, na kama si wewe na ukiondoe, na kama ni mapenzi yako na itimie." Bwana asifiwe. Kuna wakati fulani unakubali mambo ambayo huwezi badilisha yatimie, kwa sababu ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Ningependa kuomba na familia kwamba mjitie nguvu. Hii ni kazi ya Mungu na Mungu ndiye aliyopanga. Sisi hatuna uwezo wa kuibadilisha. Kilichoko cha muhimu ni kwamba ukubali hili jambo liweze kuitimia na tuache mama apumzike na amani. Bwana asifiwe. Haleluya. Sitaenda kwa wengi sana, nataka tu nitambulishe viongozi wetu ama viongozi wenzangu ambao wamehudhuria ibada ya siku ya leo ya kuhani wetu. Nitaanza na bishop wote ambao wamekuja siku ya leo. Kama kuna kiongozi yote wa county, kabla sija, lakini najua secretary already amewasimamisha. Kwa hivyo itarudi direct kwa mabishops ambao wametoka maeneo mbalimbali. Kwa hivyo kama wewe ni bishop, nakupea nafasi uweze kusalimia. Karibu sana Bishop Seda, naona wewe bado ni mdogo sana. Toka kidogo ndio tukaribishe kiongozi wetu Isaya Ruto. Your senior.
Tutarudi kwa uwanja pia.